Karibu Mpapai Digital, ili uwe wa kwanza kupata video zetu. Tafadhali tunaomba usubscribe, lakini pia usisahau kulike na kushare. Asante.
Kanda, taarifa ambazo nipo nazo, wachezaji wawili wa Yanga, nahodha Dickson Job, kiungo Azizi Andabwile hawapo kwenye kikosi cha national team kuelekea kuikabili Irani kwenye mchezo wa kimataifa ambao ni wa kirafiki.
Wewe sasa. Jasusi.
Ally Kamwe ambaye ni afisa habari wa kikosi chao anasema kwamba Dickson Job aliumia kwenye maandalizi ya mchezo dhidi ya Zambia. Kwa hiyo amerejea Tanzania bara na anaendelea vyema. Wakati Azizi Andabwile naye aliruhusiwa kujiunga na Yanga. Tulikuwa tunazungumzia ile siku mbili tatu zilizopita bwana juu ya idadi ya wachezaji ambao wapo national team na timu zao zinashiriki michuano ya CAF.
Ndio.
Kwamba kulikuwa kuna ulazima kujiunga.
Lakini nikuongezee nyingine. Diarra aliitwa timu ya taifa ya Mali.
Sikumuona kwenye benchi mwenyewe.
Mechi ya kwanza alicheza, lakini hii ya pili hawezi kucheza Diarra kwa sababu Diarra yuko Tanzania.
Hii ya pili.
Diarra yupo nchini. Hii nimekupa. Kwa hiyo wana wachezaji kadhaa ambao kwenye mataifa yao waliomba warudi.
Mimi niliwaambieni lakini hii issue serious.
Japo ya Mali ni kutokana na Diarra kuwa na suspension ya game hii hapa.
Kwa kina Pacome kule ndo anaweza kaa kipengele.
We.
Pacome anatafuta ugali wa World Cup.
Pacome anatafuta ugali huko World Cup, uweze kumwambia bwana bro rudi tukamfunge Silver Striker huko.
Na ile juzi yani mtu kiangalia
Kama hiyo Silver Striker mwachie Dube huyo atafunga yeye.
wa yule mjomba anaenda World Cup yule.
Yule.
Watu wakikaa vibaya.
Mimi kitu ambacho natamani na kikitokea na wathibitishia, timu ya kwanza kupeleka mchezaji World Cup kutoka Tanzania, Singida Black Stars.
Hebu rudie tena.
Timu ya kwanza kutoka Tanzania yenye asilimia kubwa ya kupeleka mchezaji World Cup ni Singida Black Stars.
Kutoka Tanzania. Hiyo club level. Na sio Young Africans kupitia Pacome.
Pacome sijui kama ataitwa tena, lakini mimi nimekuwa nakupa hiyo kwa sababu
Kwa nani unamzungumzia Abasogi?
Amas Obasogie. Amas national team ya Nigeria day in day out yupo na ni goalkeeper namba 2 nyuma ya Nwabali. Nwabali yeye sasa hivi Nigeria, na kwa napita kwenye social media, hasa mtandao wa X, reception ya Nwabali kwa wa Nigeria sasa hivi ni negative. Nwabali amekuwa na makosa ambayo yanapelekea Nigeria kuteseka uwanjani. Game dhidi ya Lesotho, yeye na Samuel Ajayi ilibaki kidogo waikosti Nigeria hata hiyo hope ya kusubiri mchezo dhidi ya Benin ili wafuzu kwenda kucheza World Cup. Sababu ilipigwa long ball, Nwabali katika harakati za kuudaka, yani Samuel Ajayi aliruka, lakini wakati anaenda kuudaka ule mpira ukamponyoka. Baada ya kumponyoka akamkuta mchezaji wa Lesotho ambaye aliupiga japo ukaenda nje. Ukimwangalia mpaka captain Troost-Ekong alivyoangalia wale wawili baada ule mpira kwenda nje, ingekuwa ni ile mpira yetu hii ya Uswahilini pale kuna watu wanapigwa makofi. Lakini baada ya pale ukipita namna ambavyo Nigeria wamempokea sasa hivi Nwabali, alikuwa shujaa wao kwenye AFCON.
Ndio.
Lakini baada ya hapo wanaona kama sijui niseme ile bahati, sijui niseme nyota ya Nwabali kwa Nigeria imeporomoka vibaya. Kwa hiyo hii ni nafasi kwa Amas Obasogie kujihakikishia kwamba anaweza akapata nafasi ya kuwa goalkeeper namba 1.
Lakini kuitwa
Lakini hata akiwa namba 2, Amas Obasogie ataenda World Cup iwapo Nigeria ataqualify.
hivi Simba hawana mchezaji yeyote ambaye ipo national team na hiyo timu ya taifa ina dalili ya kufuzu kombe la dunia.
Labda Uganda ambao wao kama watapata nafasi ya kucheza playoff na wafanye vizuri kwenye playoff dhidi ya Afrika wenzao, waongoze pale, watoke kwa Afrika wenzao waende kwa ya playoff dhidi ya mataifa kutoka mabara mengine.
Mataifa mengine, mabara mengine.
Hapo ndo tunaweza tukamshuhudia Steven Desse.
Kwa maana ya Dese Mukwala
Yeah, Steven Desse Mukwala
Lakini kwenye zile timu za pili zenye matokeo bora wapo nafasi ya 7 alama 12.
na Guinea, mwana mwangalie Guinea. Guinea kwa ngapi?
ambayo anachezea Kamara,
Nyingine
Pin.
sasa yule hayupo kwenye timu ambazo zina matokeo bora, yeye pale hayupo.
Na Guinea
Maana Guinea yeye wanashika nafasi ya 4 kwenye kundi G, wana alama 14.
nafasi ya 4. Kwa hiyo shughuli yake imeisha.
Shughuli yake tuseme inaweza kuwa imeisha.
shughuli yake imeisha pale.
Ya make Guinea ndio iko kundi la Uganda eh?
Manake hizo alama 3 akipata anafikisha alama ngapi?
Yeah. 17.
17, ambapo Uganda tayari ana 18.
Yeah. Uganda tayari ana 18.
Wewe unamchukuliaje Pacome? Mimi Pacome nina uhakika national team ya Cote d'Ivoire.
National team ya Ivory Coast.
Yule mjomba anaenda kuitumikia timu ya taifa.
Yeah. Sizungumzi hivi in terms kwamba Pacome sio mchezaji mzuri, mtu asinielewe vibaya. Lakini nazungumza hivi nikiangalia
Kundi lao wanaongoza Kundi lao wanaongoza na alama 23.
yeah.
Gaboni wana alama 22. Na mechi ya mwisho Cote d'Ivoire hapo nyumbani tarehe 14 dhidi ya Kenya.
Dhidi ya Kenya, yeah.
Wakati ambao pia Gaboni naye watakuwa na mkosa kapteni wao dhidi ya Burundi tarehe 14, na wenyewe Gaboni wapo nyumbani. Kwa hiyo kifupi bwana, Pacome na taifa lake wanafuzu kuelekea World Cup, na nina uhakika
Yeah, nachosema nisikilize ninachomaanisha.
Pacome anacheza World Cup 2026.
Ah, sawa. Mimi binafsi sijasema Pacome hatoitwa kabisa. Nachomaanisha kuna ugumu wa Pacome kurejea tena. Yaani sio kama haliwezekani.
Yaani
Na naondoa hiyo neno kabisa, mtu asije akanukuu vibaya kwa sababu ulisema haiwezekani. Pacome kuitwa timu ya taifa Ivory Coast tena inawezekana, lakini kuna ugumu ukilinganisha na pool ya wachezaji ambao Cote d'Ivoire inao, ama ule utajiri wa wachezaji ambao Cote d'Ivoire inao. Akiitwa itakuwa bonge moja la privilege.
kwani utajiri huo saizi haujaonekana kaka?
Sasa hivi mimi na differences za timu za Afrika alishawahi kuitwa Pape
Osman Sarr.
Ousmane Sakho. Tatizo ni hiyo kuitwa regularly.
Senegal
Yaani kwamba umeona kwa mfano Diarra. Diarra mali ikifuzu na uhakika kwamba huyu hakika huyu anaenda huyu. Kwa mfano Kamara. Kamara ikifuzu Guinea ile uhakika. Nimekupa mfano Amos Obasogie. Amas ni kwa nini nakwambia hivyo? Amas ni uhakika kuitwa timu ya taifa. Yaani kuna ule uhakika kwamba huyu yani timu ya taifa asipoitwa labda wao ameumia.
au Uganda Aucho Mkosi.
Au Uganda mgosi aucho. Yaani haiwezekani kwa Pacome. Ivory Coast akiita kikosi asipoenda World Cup it's not a story. Sio, unaelewa?
Ndio.
Akiitwa ni story kubwa na itakuwa ni vizuri. Lakini asipoitwa it's not a story. Kwa hiyo mimi kukugarantii kwamba ataitwa tena kwenye kikosi cha World Cup siwezi. Yaani nacho kiweka hapa ni kwamba siwezi kumthibitishia Mtanzania muda huu kwamba iwapo Cote d'Ivoire inafuzu World Cup jina la Pacome tutaliona. Tukiliona itakuwa ni jambo zuri sana. Lakini jina ambalo naweza nikakuthibitishia kutoka ligi ya Tanzania kwamba huyu timu yake ikifuzu kombe la dunia na wana nafasi ya kufanya hivyo Nigeria, ama Sabasogi panga pangua World Cup anaenda.
Ni golikipa. Twenda break, wala tarejea dakika chache zinazofuata. Naungana na Wakanda, amesisitiza. Amesema sio kwamba haiwezekani, ila kaangalia nafasi ya nani kuweza kuitwa endapo taifa lake limefuzu na utajiri pia wa wachezaji kwenye taifa hilo. Kwa mara nyingine
Ivory Coast, taifa kubwa.
Yaani
likatumika neno moja regular, ile mara kwa mara, ama
shida ilipo huko anaweza akawaka tu Cote d'Ivoire anacheza Uturuki huko. Kasema tumpe nafasi ile Uturuki.
kwa kuwa alikuwa sheshere, kwa hiyo akabidi wampe mtu. Tarudi hapo.